Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaendelea kuvumilia maumivu mengi mno kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yao. Ukiachana na mkutano mkuu ambao mwenyekiti aliumaliza kidesign, lakini pia matokeo ya uwanjani pia yameendelea kuwaangusha na kuwafanya kuendelea kuwa na jazba nzito kinoma noma. Mfariji wao pekee ni Ahmed Ally ambaye amekuwa akiandika maneno mbalimbali, lakini pia jumbe za kuendelea kuwabembeleza mashabiki wake wa Simba, lakini pia kuhakikisha wanachama wanaendelea kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kunako kikosi chao. Kuna moja kati ya klipu ambayo nimewahi kuishuhudia ya Shetani wa Yanga akisema kwamba Ahmed Ally ni mmoja kati ya watu ambao wana roho ngumu kweli kweli, yani kwenye nyakati ngumu ndo wakati ambao amekuwa akihakikisha na wabembeleza kama vile wako kwenye meli ya Titanic, kale kamziki kale kanapita huku mambo yanaendelea kusonga wakiwa wanaendelea kuzama. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna jambo ambalo ameweza kuliandika, nikasema ngoja ni share na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho anakiandika kuendelea kusindikiza maumivu, lakini pia kuwapa moyo mashabiki na wanachama wa Simba ambao wanatamani kujua mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi chao. Ahmed ameandika hivi: mechi yetu ya tatu ya hatua ya makundi tutacheza Januari 21, 2026 dhidi ya Esperance ugenini. Kutoka leo hadi Januari 21 ni siku 21. Ni siku 21, ni siku zaidi ya 50 ambazo zimesalia kutoka hivi sasa. Katika siku hizo kikosi chetu kitafanyiwa mabadiliko makubwa ya kiufundi na itakapobidi kuongeza nguvu kwenye dirisha dogo tutafanya hivyo, na tunaamini mabadiliko hayo yataturejesha kwenye makali yetu. Umefika ule wakati wa Simba yetu kuonesha maajabu yake na kuwashangaza watu kwa comeback. Kwa sasa kikosi kinarejea moja kwa moja na tunaanza maandalizi ya michezo yetu ya ligi kuu. Tukumbuke kuwa ligi tuna mwenendo mzuri, hivyo tunapaswa kuweza kuwekeza nguvu kubwa, tusiteleze. Kila mwana Simba aelekeze nguvu na akili katika mchezo wetu dhidi ya Mbeya City na Azam FC. Hizi ni mechi ambazo Simba watazicheza wiki hii hapa. Katikati ya wiki kuna mchezo huo dhidi ya Mbeya City, lakini pia mwishoni mwa wiki nikiwa namaanisha tarehe 7 mwezi wa 12 watakiwasha dhidi ya Azam FC. Unakumbuka huu ni mchezo wa dabi ya Dar es Salaam. Kipi kitatokea? Kipi kitakachofanya mashabiki waendelee kurejesha moyo? Basi tuendelee kusikilizia, lakini pia tutaendelea kuonesha kile ambacho kinaendelea kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ally anaendelea kuwaliwaza, kuwapa watu pole, lakini pia kuhakikisha hamasa inaendelea kuwa ile ile kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa upande wa wanachama ambao kwa sasa hivi wamevunjika moyo kinoma noma.
Nini unafanya?
Anaitwa Deogratus Ndongo.
Anafanya nini huyo?